Ambavyo unavipenda kutoka kwa ALIKIBA?
Kwanza anajua.
Okay?
Anajua sana.
Big time. Albamu ya Cinderella ulibahatika kuisikiliza na imani.
Sana.
Na hii ni albamu yake ya tatu. Na kukadiria na makisio yako, unaipa nafasi gani katika muziki wa Bongo Flava?
Na
Unaipa nafasi gani katika muziki wa Bongo Flava ikija kutoka rasmi kesho?
yani mimi kabla sijaisikiliza yani nimeipa 100 tu.
Mia, eh?
Kwa sababu Ali anajua.
Okay, big time, big time. Kwenye utunzaji wake katika video, vitu gani ambavyo vinakuvutia sana kwa Ali?
Yani mimi napenda the way anavyo relax kwenye video, anaimba, unapenda, anaimba, unaona anaimba kile kitu ambacho ana feeling nacho. Kwa vitu vingi kiukweli huwa ana enjoy kutoka kwake.
Okay.
Yeah.
Miongoni mwa watu ambao leo wamealikwa na watu wengi wanasema kwamba Haji Manara yupo leo Stani. Vipi, unafahamu kwamba Haji Manara anakuja leo?
Niliona Ali alipost. Yeah.
Okay, big time. Na miongoni mwa vitu ambavyo vinaingia viral sasa hivi ni style yako ya uchekeshaji. Jana kuna video yako ilikuwa kuna deki, vitu kama hivyo, kama manyumbani hivi, unajua unajalijali nyumba nini, watu wengi wakaanza kuijaji, wengine wakahisi tofauti tofauti vile vile. Comments zinakuwa active vipi, lakini pia kwa nini umeamua kuja na style ile mpya ya uigizaji?
Unajua kitu ambacho hawajui watu, mimi sijawahi kutamani kuigiza kama mwanamke kabisa.
Okay.
Wala sijawahi kupenda. Lakini kuna namna ambayo the way sanaa inavyokwenda, kuna muda na wewe inabidi uende nayo hivyo hivyo.
Okay.
Kwa mimi nilikuwa tu nimekumbuka the way mama zetu na dada zetu zamani. Zamani ilikuwa mambo mengi wanaweka taarabu hivi au kanga mtu anavaa ya mafumbo, ndio mambo ya zamani. Kwa na sisi tunajaribu kufanya kile kitu kwa uasilia. Kwa nilijaribu kuvaa tu ule husika na kufikisha vile ambavyo walikuwa wanafanya mama zetu na dada zetu zamani.
Lakini Stan, sikudi hapo kuna video pia ilingana ulikuwa unachambua mchele bwana. Ile ndio ilikuwa imeanza by the way. Unachambua mchele. Pengine watu wakiunganisha matukio wanasema kwamba sawa mama zetu walikuwa wanaimba taarabu na vitu kama hivyo. Na ile kuchambua mchele ni bado style ambayo inatumika mpaka hivi sasa. Je, ile umepresent kwa dada zetu sasa hivi?
No. Mimi bado nilikuwa narudi za zamani. Ndio maana unaona hata nachambua mchele lakini naimba nyimbo za zamani. Ile usioneka konda ukazani hani.
Okay.
Sio na mlisha wali.
Kama una kipaji kuimba taarabu wewe.
Yeah. Nyimbo za zamani. Sio, umeelewa? Kwa hiyo mimi nilikuwa najaribu tu kukumbuka mazingira ambayo walikuwa wanaishi dada zetu. Ningevaa kawaida hivi kama mwanaume isingeleta maana yoyote.
Big time, big time.
Yeah.
Nakumbuka kuna post moja ilikuwa umepost kwamba kuhusu Harmonize, kwamba Harmonize arudi, jiji limepoa. Ni kweli jiji limepoa unavyofikiria?
Mji umepoza hii kama wiki kadhaa niliochangamsha kidogo. Lakini natakiwa arudi kidogo naye achangamshe mambo.
Okay, Harmonize labda anachangamsha mji kwa kivipi kwako wewe, labda pengine tunataka tufahamu.
Mambo ngoma nini na vitu vingine vingine vingi, mwenyewe anajua mji wake na uchangamshaji.
Big time.
Yeah.
Watu wanataka kufahamu ile post mara kwanza wakati unaipost kuhusu Simba na Yanga kwamba ikitokea Simba amefungwa na Yanga, Haji Manara ulikuwa unawaza nini pale Stan?
Mimi sijawahi kuandika hivyo, na kama ilitokea labda nilikuwa nimeelewa.
Ndio kwamba pombe zilikuwa muandike vile.
Ndio nasema mimi sikumbuke kama nimewahi kuandika hivyo, labda pombe.
Pengine ile post nafahamu kwamba siku hizi dunia ni utandawazi au sio? Kama kijiji hivi, wazazi pengine wameiona ile post. Wazazi wako walisemaje pengine baada ya kuiona ile post na girlfriend wako kaka, unajua na mambo katika mahusiano.
Mbona nilishajibu? Nilisema kwamba mimi sijaongea hivyo. Nilisharekodi video nikasema sijasema hivyo, na kama ipo hivyo labda nililewa. Yeah.
Hajaleta athari yoyote kwako hata kama uko umelewa?
Hapana. Hapana.
Big time, big time.
Yeah.
Kuna voice note zilivuja mtandaoni zikionyesha kwamba Stan unalia sana, unampenda Mimi Mars.
Hapo patamu. Yeah.
Hii ina ukweli kiasi gani, na kama ni kweli, hebu tuambie ikoje?
Ujue nisitaki hata kupindisha pindisha maneno. Ile ni sauti ya kwangu. Kweli mimi ndo nilimtumia, na kweli mimi Mazi nishamwambia muda mwingi nampenda na nishamwani follow kwa sababu nilikuwa nikimuona naumia. Kwa hiyo sasa hili jambo lipo kwa wanaume wengi wanafanya, lakini imekuwa Stani ndo kama jambo linataka liwe kubwa. Hapana, kila mtu anafanya, nampenda, ila nimejua kwamba sasa hivi ana mahusiano na mtu ambaye rafiki yangu, kwa nimekoma.
Rafiki yako ni nani?
Sasa nyinyi mtajua wenyewe, tafuteni.
Okay.
Ila sasa hivi nimekoma, sitaki tena.
Big time, big.
Kwa yupo aendelea maisha yake na mpenzi wake. Kwa mimi ni shemeji yangu, nampenda shemeji yangu sana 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 sana, na nitamheshimu sana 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 sana.
Kama kitokea umeachana tunaendelea vile vile.
Sasa kama akili jamani, kwa staili mimi siendo wameachana afu karudi naye yuko serious na mimi, siwezi kukataa. Siwezi. Kuna namna hata ungekuwa wewe huwezi kukataa. Mimi Mazi ni mzuri sana, yani mzuri sana.
Kwa sasa hivi unampenda kama shemeji au kama unavyompenda kama mwanzo ulikuwa unampenda?
Nampenda kama shemeji yangu jamani, kwa sababu mtu alokuwa naye wako serious. Alafu mtu alokuwa naye yani ni mtu fulani ambaye kama naye kapata zali. Kwa hiyo sasa Kuna mtihani nayo Zari kuliacha.
Watu wanasema ni Mario.
Sasa wewe tafuta, mimi sijui.
Wewe si mshikaji wako, tuambie.
Mario mshikaji wangu, lakini wewe ungejaribu kuuliza uliza na watu wengine pia.
Big sana. Vipi tunapomwangalia Mimi Mars, na imani kuna vitu ambavyo vinakufanya mwanaume uvutiwe na mwanamke ili uweze kumpenda. Kwa Mimi Mars vitu gani ambavyo vinakuvutia unapomwangalia tu zile picha zake?
Yaani kiukweli wanasemaga hakuna binadamu ana kasoro, ila sioni kasoro ya Minimazi. Labda kama kitabia tabia na tabia tunarekebishana. Kwa hiyo mi sionagi kasoro yake, mdada mzuri, ana shepu, sura anayo, yani mwembamba. Yani she looks so beautiful yani. Yani I can't explain how yani nimuelezee vipi Kiingereza hicho. Umeona yani hivyo.
Shemeji, lakini tunavuka mipaka kidogo.
Ni shemeji yangu. Hapana, na kumsifia mtu kama mzuri. Namwambia kama wewe ueleweki nakwambia.
Nataka nijue baada ya zile voice note kuvuja, jamaa wako alireact vipi, mshikaji wako yani ambaye ndio yupo na Mimi Mars, baada ya kusikia una
Nani? Yule mpumbavu, kwa sababu namuuliza kila siku, niache usinitafutie ugomvi. Kila siku alikuwa ananiambia ananificha ficha, anaficha ficha vitu. Kumbe alikuwa anataka si nizalilike, nimezalilika, kaona. Basi natosha.
Big sana, big. Okay.
Shukrani.
Big sana.
Inaonekana neno lako kubwa wewe ni big time tu.
Status yako uko single bado upo au una nini?
Mimi nipo kwenye mahusiano, ila uhusiano wenyewe kama halieleweki.
Okay. Lakini sidhani wanasema wanawake wazuri wanahitaji matunzo na ni lazima ugharamikie. Unaweza kumgharamikia yule mtoto unapomuona yule Mimi Mars mtoto kweli kweli. Kibunda kipo cha kumhudumia.
Yaani yule akikubali ndo angeona mie anazipataje. Bahati nzuri Mungu kidogo na mimi amejali kidogo, lakini ningepambana. Alafu kama mtu mkipendana kweli, au mambo ya hela yapo tu. Si umeelewa eh? Mambo ya hela yapo, lakini nisingeshindwa hivyo laki laki ngapi milioni kadhaa hivi, nisingeshindwa.
Okay bana, shukrani sana.
Bwana, mimi nashukuru sana jamani. Kuna mwenye swali tena? Naondoka, nafunga ukurasa.